Na sasa tuelekee katika kaunti ya Marsabit ambapo hofu imewaingia wakazi wa kituo cha biashara cha Golole huko Sololo, kaunti ya Marsabit, baada ya visa viwili kusababisha kijana mmoja kujeruhiwa vibaya na mwingine kutoweka. Kulingana na jamaa, kijana Guracha Hassan Garbole mwenye umri wa miaka 20 alipigwa risasi wakati maafisa wa usalama waliokuwa wakiendesha operesheni ya Ondoa Jangili walipovamia soko. Wenyeji wamedai kuwa kijana huyo alifungwa macho na kuingizwa kwenye gari kabla ya kuachwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Moyale na watu waliodaiwa kujitambulisha kuwa maafisa wa Msalaba Mwekundu. Kijana mwingine kwa jina Galgalo Bagaja Malicha mwenye umri wa miaka 22 pia aliripotiwa kutoweka wakati wa operesheni hiyo.
Wale wamekuja amenivurugu sana, hata amenichapa, bado mi nasikia uchungu tangu ile siku. Hata amechukua bwanangu akaenda naye. Najua serikali hawa ndio wamechukua, nimeona na macho yangu. Tafadhali serikali, nakuomba nirudishie bwana yangu.
Huyo kijana amekosekana tangu hiyo siku, hatujapata habari yake. Tangu hiyo siku hatujapata information yoyote ya kuomba mtu akikamatwa na askari, tunaweza kuwa tunapata habari ya kuomba ako mahali fulani. Tangu hiyo siku hatuweza kupata habari yoyote ya kuomba huyo kijana ako hai ama amekufa.
Mfupa hakuna, mkono moja hakuna. Haifunction, hata amemaliza juzi last year is form 4. Saa hii ameharibu maisha yake, niko huzuni. Serikali anisaidie, mimi ni maskini, hata hana chochote, hata bili ya hospitali siwezi lipa.
Naam,